Huyu anasema Shehe, mimi nauliza kwa nini sisi Waislamu tunapenda ushirikina? By Nyange huyo.
Waislamu hatupendi ushirikina. Ukimwona mtu anapenda ushirikina, huyo hauwezi kumuita Muislamu. Sema Uislamu wa jina. Uislamu huko pwani ndio dini ya asili na asili. Kwa hiyo Uislamu ni jina, na mtu anajiita Muislamu lakini ana imani nyingine kabisa. Na ndio yule aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lam yabqa minal islam illa ismuhu, hautabakia Uislamu isipokuwa jina. Mtu ataitwa Musa, ataitwa Ali, ataitwa Shaabani, Muharram, Ramadhani, lakini mambo yake hayataonyesha kama yeye ni Muislamu. Na ndio tulivyo leo, watu mnaweza mkaishi nyumba moja, lakini hata umjui huyu mtu Muislamu au Mkristo au dini gani. Kwa sababu gani? Muislamu huyo haendi kuswali, hafungi Ramadhani, hana mke, anakaa na hawara ndani, lakini jina lake ni la Kiislamu. Sasa huu umebakia Uislamu wa majina. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba tofauti baina yetu na makafiri ni kuacha sala. Sasa kama Muislamu hashughuliki na kuswali wala hakumbuki kabisa, anakuja kujulikana Muislamu ama atakapoulizwa jina lake, kwa sababu huko kwetu Afrika Mashariki tumezoea kudhani kwamba majina ya Kimanga ndio ya Kiislamu. Kwa hiyo mtu akikwambia jina, mimi naitwa Suleimani, huyu Muislamu bwana. Kumbe Suleimani anaweza kuwa Mkristo au mpagani, unaona bwana?
Naam.
Na au wote wako kwenye pombe, Muislamu asiye Muislamu wanatandika pombe, alafu akiwa katika hali ya pombe, sasa huyu unaona hivi bwana, mimi mtoto wa Kiislamu kabisa bwana, mimi naitwa Abdurrahman, kile mchezo bwana. Kwa hiyo Uislamu ndio ile alivyosema Mtume, bakia jina.
Naam.
Sasa Uislamu jina hatuwezi kuhesabu kwamba ni Uislamu wa maana, na Qur'ani ikabaki maandishi kwamba inatengenezewa tu maandishi ya dhahabu inaning'inizwa kwenye magari, lakini hakuna anayefuata.
Naam.
Qur'ani hiyo inaposoma inasema fa idha quri'a al-Qur'ani fastami'u lahu wa ansitu la'alakum turhamun.
Naam. Fasamiu lahu turhamun.
Watu wanapiga makelele, wanashangilia, wakati aya yenyewe inasema nyamazeni. Kwa hiyo Qur'ani imebaki tu maandishi, lakini haifuatwi. Hiyo ndio. Kwa hiyo wale wanaopenda ushirikina ujue kwamba Uislamu wao umebaki wa jina tu na wala sio Uislamu halisi.